Watoto wao wanawapeleka huko kwenda kuwafanyia kafara ili waweze kutajirika. Kwa nini? Moyo wa mwanadamu umejaa kupenda fedha. Yote haya yanatuonyesha kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Ndio zile nyakati Yesu alisema, hizi ndio zile nyakati Yesu alituambia, nyakati ambazo tunapaswa kukaa macho. Haleluya! Moyo wa kutokujali umetawala. Watu hawajali Bwana. Watu hawajali duniani hapa. Injili inahubiriwa, watu wanaipotezea. Injili inahubiriwa, watu wanadharau. Lakini ingekuwa midundo ya duniani huko inaendelea hapa, viwanja visingetosha leo. Watu wangekuja kunengua viuno. Kwa nini? Moyo wa kumpenda Mungu haupo. Wanadamu wamekengeuka. Wanadamu wamegeuka. Ni nyakati mbaya nakwambia. Hey, Mtanzania mwenzangu, ni nyakati mbaya. Kama uko kwenye viwanja hivi na pengine uko nyumbani ulihisi unaishi kwenye nyakati nzuri, nataka nikwambie unaishi kwenye nyakati ngumu, nyakati za hatari, nyakati mbaya, nyakati ambazo ukikaa na kufikiria unawaza hivi, hawa watoto tunaowazaa tunakwenda kuwalelea wapi? Maana ulimwengu umefika mahali pabaya. Leo watu kuwalawiti watoto imekuwa ni kitu cha kawaida, wakati ni mambo ya machukizo. Hata wanyama hawafanyi hivyo. Yamekuwa ni mambo ya ajabu, lakini ndio yanafanyika kwa wanadamu. Haleluya! Yote haya yanatuonyesha kwamba wakati tulio nao ni wakati wa nini? Wa mwisho. Watu wamebadilika, mporomoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Leo watu kutembea nusu uchi sio ajabu. Leo watu wanatembea kinyani nyani. Tulikuwa tunasikiaga tu wanatuambia Ulaya, sijui huko Marekani kuna mitaa watu wanatembea uchi, lakini leo tunayaona TZ. Uongo? Leo tunayaona Afrika. Uongo? Watu wanatembea kinyani nyani bwana. Watu wanatembea kama walivyozaliwa, kujionyesha jinsi walivyo wazuri. Lakini yote haya ni kwa sababu gani? Yanaonyesha kwamba wakati tulionao ni wakati wa mwisho. Hizi ndio nyakati ambazo Yesu alizisema kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda, moyo wa kumhofu Mungu hautakuwepo. Wanadamu wameacha kumhofu Mungu. Leo wanadamu hawana hofu na Mungu. Haleluya! Zamani ilikuwa inasemekana wanaoongoza kuvaa nguo vibaya walikuwa wasichana. Leo mpaka na wanaume, wavulana. Uongo? Yaani sasa hivi imekuwa ni changamoto. Zamani ilikuwa inajulikana wanaojiuza ni wanawake tu. Leo mpaka na wanaume wanajiuza. Hebu angalia jinsi ambavyo dunia imefika mahali pabaya. Dunia imefika mahali pagumu. Dunia imefika mahali pa mwisho. Haleluya. Waswahili wana msemo wao mmoja mzuri, wanasema hivi, ukiona ngoma inawamba sana, ujue inakaribia kufanyaje? Kupasuka. Maovu kwa kadri yanavyozidi kuongezeka ndivyo mwisho unavyokaribia. Kwa kadri ambavyo uchafu duniani unaendelea ndivyo ambavyo mwisho unakaribia. Wakati tulio nao nikwambie, usije ukajihisi kama uko salama. Hata kama umejenga kanyumba kazuri, usijihisi uko salama na kanyumba hako. Hako kanyumba hauko salama. Ndugu, hauko salama. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Hauko salama mahali ulipo, maana unaishi katika wakati wa hatari. Unamhitaji Yesu jioni ya leo. Haleluya. Nyakati za kutisha. Leo tukikutana binadamu kwa binadamu tunakimbiana. Yaani mtu akija mbele yako hajamuelewa elewa vizuri, inabidi miguu changanya vizuri. Na hasa kwenye zile chochoro chochoro, ukikutana na mtu hujamuelewa elewa, inabidi miguu changanya vizuri. Uongo kweli? Siku hizi bora ukutane na mnyama. Ukikutana na mnyama mtapambana, yataisha. Lakini sio nani? Binadamu. Binadamu wamefika mahali pabaya, mahali pagumu, mahali pa kutokutii sauti ya Mungu, mahali pa kutokuwa na upendo wa kweli wa Mungu. Ndio maana uovu umezidi kuwa mwingi. Leo tunaona ndugu kwa ndugu jinsi ambavyo wanauana. Wengine wanauana kwa sababu ya mali za wazazi wao, wengine wanauana kwa sababu wanataka mali. Ndugu kwa ndugu wanauana, mzazi anamuua mwanae, mwana anamuua mzazi.
Nyakati mbaya, zimekuwa na visanga vingi, zimekuwa na visanga vya kutisha, zimekuwa na visanga vya ajabu, zimekuwa na visanga vya kutisha. Maana ni siku mbaya, ni siku za hatari, ni siku za mwisho. Haleluya! Leo tunajiuliza, watoto tunazaa tunaenda kulelea wapi? Wapi tunalelea? Maana hata majumbani hakuna usalama. Unaweza ukasema katoto kangu nitakapiga geti kali, hakatatoka, lakini kumbe humo ndani, uko nje umepiga geti kali, umemkimbia simba, lakini ndani una mbu. Si unajua mbu naye anaua? Kumbe mbu naye ndani anaendelea kumchonyota mtoto, anaendelea kumchonyota mtoto. Ndio nyakati tulizo nazo, ni nyakati za kutisha. Haleluya. Hii maana unaweza ukajisifu, mimi nina kageti, labda nina kageti, ndio kageti ni kazuri kwa ajili ya usalama, lakini sio kiivo. Maana hata humo humo ndani mbu anapita, anaingia, anadonoa, anadokoa, anadokoa. Ukija kushtuka hivi hamna kitu. Watu walishamaliza kila kitu. Unamhitaji Yesu Mtanzania, unamhitaji Yesu mtu wa Garden, unamhitaji Yesu mtu wa Kibaha, unamhitaji Yesu jioni ya leo, unamhitaji Yesu ili Yesu akupe salama ya maisha. Haleluya! Maana wakati tulionao ni wakati mbaya, wakati wa kutisha. Leo watu wakitenda dhambi sio ajabu, ila tukihubiri mikutano ya injili ni ajabu. Uongo? Tukicheza hapa kwa Yesu ni ajabu, lakini watu wakicheza nakwambia kwenye zile nani zao sio ajabu, ni kawaida. Watu wakipiga nyimbo za ajabu ajabu manyumbani za matusi ni vitu vya kawaida tu, lakini zikipigwa nyimbo za Mungu zinaambiwa ni kelele, ni kelele, wanatupigia kelele, hatulali, hatulali. Watu wakiomba zinaonekana kelele, tukihubiri inaonekana kelele, lakini kukiwa na vigodoro vinaonekana ni vitu vya kawaida. Ndio ulimwengu ulipofika. Haleluya, haleluya. Sasa rafiki yangu, kwenye hizi siku za mwisho ambazo tuko nazo, ambazo Yesu alituambia maasi yanaongezeka, ni kweli tumeona yote yameongezeka. Tulikuwa tunasikia tu habari za usagaji, tulikuwa tunazisikiaga ziko kwa wazungu, leo zimekuja kwa Waafrika. Waafrika ndio wamezikalia biashara za usagaji, biashara za ulawiti ndio zimetawala, biashara za ushoga ndio zimeshika hatamu. Ni nyakati mbaya, ni nyakati za kutisha, ni nyakati za hatari. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo, Mtanzania mwenzangu, katika nyakati hizi za hatari, ninarudia kukuambia unamhitaji Yesu ili uweze kukaa mahali salama. Unamhitaji Yesu ili uwe salama. Unamhitaji Yesu ili uwe salama. Haleluya! Unamhitaji Yesu ili uwe salama, ili roho yako iwe salama, unamhitaji Yesu. Nyakati hizi tulizo nazo sio nyakati za kuhitaji sana elimu. Ndio elimu ni tunahitaji, lakini sio kiivo. Yesu ni wa muhimu kuliko elimu. Yesu ni wa muhimu kuliko pesa. Sikia nikwambie, pesa iokoi, pesa ileti amani ya moyo, pesa iwezi kukusamehe dhambi yako, lakini huyu ambaye tunamnena habari zake jioni ya leo anaweza kuleta furaha kwenye maisha yako, anaweza kuleta amani kwenye moyo wako, anaweza kuleta salama kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu jioni ya leo, unamhitaji Yesu jioni ya leo. Haleluya! Katika nyakati ambazo maasi yameongezeka, uovu umekuwa mwingi, magonjwa yamekuwa mengi. Leo magonjwa ajabu ajabu yamekuwa mengi mengi, yaani magonjwa yana idadi kubwa kuliko idadi ya wanadamu duniani. Kila uchwao yanaibuka magonjwa ya ajabu. Kwa nini maasi yameongezeka? Kiwango cha uovu kimepanda, kimeenda juu sana. Kiwango cha uchafu kimekuwa ni kikubwa. Zamani ilikuwa mtu akitenda, akifanya makosa, hata jirani anaweza akamwadhibisha mtoto wa mwenzake akimkuta katika mazingira mabaya ya kutenda nini? Uovu. Lakini nyakati za leo unaweza utamgusa mtoto wa mwenzio, unamwanzia wapi? Wapi unamwanzia? Mama mtu atakapokuja amefunga kibwebwe anakwambia niambie vizuri, leba tuliingia wote, tuliingia wote na kuuliza pilipili ya shamba sio ila ya kuwashia nini? Utamwambia nini?
Ndio mahali ambapo dunia imefika, mahali ambapo Biblia inasema watu hawatawatii wazazi wao. Leo.